A24 TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Alfaxad Mangirano ni mtafiti mkuu kiongozi Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu na niko katika kituo cha Mwanza. Tunafanya kazi kwenye mradi unaitwa Transmission Zero, maana yake maambukizi zero. Mradi huu unashirikisha taasisi mbili ambazo ziko katika nchi yetu ambayo ni Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu na Taasisi ya Afya Ifakara ambayo inaitwa HI, lakini pia na wengine ni wenzetu ambao wako upande wa nchi za nje ambao ni watu wa Swiss Tropical Institute wako Uswisi pamoja na Imperial College of London ambao wako kule London. Tunafanya utafiti huu ni kuendeleza mapambano ya malaria ambayo lengo letu limelenga katika kwenye upande wa wanaoambukiza wadudu mbu wanaoambukiza malaria. Kwa hiyo njia ambayo tunaifanya saa hizi, kuna teknoloji mpya ambayo tunaitumia sasa ambayo ni kwamba tunaweza kuangalia namna gani kunaweza ukatumia habari ambazo zitasaidia ambazo ni za kijenetikali kwa ajili ya kuweza kuwa na umbu wasioweza kuambukiza malaria. Na hii kazi ya hawa kwa umbu hao wanao kutalisha umbu iko na inafanywa na Ifakara, lakini upande wa NIMR Mwanza sisi tuko kwa ajili ya kuandaa site ambayo inaweza kwenda baadaye kufanyiwa majaribio. Na kazi mojawapo ambayo tumekuwa tunaifanya kule ambayo ni Ukerewe, tumekuwa tunajaribu kuangalia habari za umbu, mazaria yake ni aina gani ya umbu wanaopatikana, lakini pia na namna ambavyo wanaeneza ugonjwa hiyo na kuangalia, lakini pia ni kuandaa wananchi kwa ajili ya kujua hizi habari ambazo tunafanya utafiti, kwa sababu ni hii utafiti huu maana yake ni kusaidia jamii. Kwa hiyo wanajamii ambao tutakwenda kufanya utafiti kwao wanatakiwa wapate habari wazielewe, na wao tusikia habari zao watuamini, na wao waichukulie kwamba ni kazi ya kwao ambayo italeta mafanikio katika jamii ambayo tutasaidia kupambana na malaria.
Ninaitwa Charles Dismas Mwalimu, niko Mpango wa Taifa Kudhibiti Malaria na ni mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu wanaoeneza malaria. Kwanza ndani ya kitengo hicho lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hizi afua kwa ajili ya kudhibiti mbu wanaoeneza malaria tunazitekeleza kulingana na matabaka ya kiepidemiolojia. Tuna maeneo ambayo yana kiwango cha juu cha malaria ambacho tunayaita high burden region au district. Alafu tuna maeneo ambayo yana kiwango cha kati ambayo tunasema ni moderate transmission, lakini tuna maeneo ambayo yako kwenye kiwango cha chini tunaita very low transmission, alafu kuna maeneo ambayo yako kwenye kiwango cha chini kabisa. Sasa afua tunazozitekeleza zinategemeana na hayo matabaka ya kiepidemiolojia. Kwa mfano, kwenye maeneo ambayo kiwango cha juu cha malaria kipo, tunatekeleza tunazoziita high impact intervention. Kwa mfano matumizi ya vyandarua na afua ya larvicide. Nafikiri mshawahi kusikia larvicide. Lakini maeneo ambayo yako kwenye kiwango cha kati na yenyewe tunatekeleza afua za usambazaji wa vyandarua lakini na larvicide, bila kuacha au kusahau tiba, uchunguzi na tiba, kwa sababu na zenyewe tunazitekeleza. Maeneo ambayo yako kwenye kiwango cha kati tunasambaza vyandarua kwa mama wajawazito tu. Mama mjamzito anapokwenda ile first visit anapewa chandarua. Mtoto anapozaliwa anapokwenda kwa ajili ya chanjo ya measles na rubella, mtoto naye anapewa chandarua. Sasa kwenye maeneo yenye kiwango cha chini ambayo hii ndio interest kubwa.
Ni mtafiti mkuu wa Transmission Zero katika Taasisi ya Afya Ifakara. Mradi huu unalenga kubadilisha vinasaba vya mbu ili wasiweze kusambaza vimelea vya malaria. Nadhani nikitamka neno vinasaba inakuwa ni lugha rahisi kueleweka. Na sio kwamba tunataka tuwaue mbu, hapana. Tunachofanya mbu atabaki, lakini hao mbu atakuwa ni kama kabila jipya ambalo aliweza kubeba vimelea vya malaria. Kwa hiyo hata akikung'ata au akikuuma aweze kusambazia ugonjwa.
Huu mradi ndani ya Taasisi ya Afya ya Ifakara pamoja na Taasisi ya Magonjwa ya Taifa ya NIMR ulianza mwaka 2009 na tumekuwa tunafanya utafiti chini ya uangalizi wa Ofisi ya Makamu wa Rais kitengo cha mazingira. Utafiti tunaofanya kwa sasa uko ndani ya maabara. Hii teknolojia haijatoka nje kabisa ya maabara. Kibali tulichonacho ni kufanya kazi ndani ya maabara tu, na tunatarajia kwamba tukipata kibali cha kuwatoa hawa mbu nje, basi inaweza kawa ndani ya miaka 5 au 7 ijayo, kwa sababu bado kuna maswali mengi ya kisayansi ambayo tunatakiwa tuyaangalie. Na mmesikia kutoka ndani ya huu mkutano kuna watu wana wasiwasi, na ni jukumu letu kama wanasayansi kuwa na majibu ya hizo wasiwasi kabla hatujapeleka hao mbu katika jamii husika. Tumeanza na Ukerewe kwa sababu Ukerewe ni sehemu yenye malaria nyingi sana, na ili uweze kuonyesha kwamba hii teknolojia inaweza ikafanya kazi unayotarajia lazima ufanye sehemu yenye tatizo. Lakini tunaamini kama ikionyesha matokeo mazuri ndani ya Ukerewe, kwa sababu pia ni kisiwa na miongozo ya Shirika la Afya Duniani inatutaka kujaribu ndani ya eneo la visiwa, then tunaweza tukaenda sehemu nyingine ya taifa.
Naitwa Thomas Joachim Chali, ni mkurugenzi msaidizi idara ya mazingira, ofisi ya makamu wa rais. Ushiriki wetu kwenye kongamano hili la utafiti wa kisayansi kwenye sekta ya afya linahusika zaidi kwa kuwa ofisi ya makamu wa rais ndio inaratibu masuala ya matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa. Na bioteknolojia ya kisasa ni mojawapo ya nyenzo duniani ambayo imeonekana kuwa inaweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria, kwa sababu nyenzo hiyo ya kisayansi ya bioteknolojia ya kisasa inaweza kumbadilisha mbu akawa hawezi kubeba vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo ni mojawapo ya nyenzo. Sasa kiutaratibu duniani, jambo zuri linapogundulika kwamba linawezekana sehemu moja, basi wanasayansi huwa wanajaribu kubadilishana utaalamu na uzoefu. Kwa hiyo taasisi ya utafiti wa masuala ya afya ya Ifakara ikawa imeamua na yenyewe iingie kwenye sayansi hii ya kujaribu kupunguza kuenea kwa ugonjwa wa malaria, kwa sababu ugonjwa wa malaria ni moja ya magonjwa ambayo yanaua watu wengi na kuleta matatizo ya kiuchumi, kiafya, kijamii kama ambavyo tunafahamu. Sasa ofisi ya makamu wa rais yenyewe ndio inasimamia hili swala, na waziri mwenye dhamana ya mazingira ndio ambaye anayetoa kibali cha matumizi yoyote ya bioteknolojia ya kisasa.
A24 TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.